Guys, ogopeni pia pressure, ogopeni pia pressure.
Vijana wa Kenya, kijana wa Kenya ambaye unadhani una njoo njoo kwanza.
Imagine hii crowd zote, hizi magari zote, kumbe wako Illuminati. Hizi vitu zote Chief Bernard na Chief Godlove.
Kijana yoyote wa Kenya ambaye unadhani unaweza ukawa una fedha kama
Kumbe mko Illuminati.
Ndio hizi dola, ndugu yangu mwanangu, dola, the real money, eh?
Guy, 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 guy. Wanasema lisemalo lipo, kama alipo laja.
The real money ndio hii dola, eh? Alafu unakuja kutuonyesha sijui.
Oi. What's up, good people, and welcome back to Jibamba TIV. And of course, kumbuka, I'm your host, Majoka Music. And today, we want just to talk about the story of a Chief Godlove of Tanzania and Chief Bernard of Kenya. Now, few days ago, tumeweza kuona Chief Godlove of Tanzania ameweza kukuwa na msafara fulani hapo magari huwa akionyeshana like venye yako na pesa, venye yeye ana plan show ingine kubwa hapo, akisema pale sheria ni moja, enda pale ukule nyama, ukishakula nyama uende pale usherekee, uende pale ufanye kila kitu, lakini kumbuka sheria ni moja. Ukimaliza unapimwa nini? Ukilewa unapimwa ukimwi. Guys, sisikieni niwapee uhondo kamili sasa. Sasa Chief Godlove of Tanzania aliweza kupea the world challenge. Aliweza kusema kama kuna mtu Kenya, kama kuna mtu Tanzania, kama kuna mtu Burundi, Rwanda, Uganda, yani East Africa kwa jumla na Afrika mzima, anajiamini kuwa ako na pesa mingi kushinda yeye wa Tanzania, ajitokeze. Yaani Chief Godlove aliweza kusema kama kuna kijana Kenya mwenye tuachane about akina Mike Sonko, tuachane na akina Unye, anasema kama kuna mtu Kenya ama kuna mtu East Africa ambaye ako na pesa kama kushinda yake, ajitokeze na aseme ako na pesa. Oi mama yangu, nakwambia kuna watu si wako na pesa my friend, kuna watu wako na pesa. Sasa Chief Godlove aliposema hivyo, akasema anapeana Wakenya challenge, kama kuna mtu atakuwa na pesa kushinda yake ajitokeze. A few moments later tuliweza kuona Bazuu, jamaa wa Kenya kibarungu, yani kama Kenya tubakingi nyuma, tulibazuu kutoka Kenya, tuliamuka na mtu na ambaye aliweza kuchallenge Chief Godlove na kumwonyesha kuwa enyewe Kenya tuko na pesa, eh? Kenya tuko na pesa. Wachaneni na kusema tu oh, sijui Tanzania ati sijui oh. Yani jamaa aliweza kuamuka na account of thousands of dollars mbele ya kamera, eh? Jamaa ali count thousands of dollars mbele ya kamera, jambo na ambalo imeshangaza Wakenya, jambo na ambalo kila mtu akiona anatetemeka hivi, anaona hey, unajua pesa kama dola, mtu akiona dola wanatetemeka.
Kenya, vijana wa Kenya, kijana wa Kenya ambaye unadhani una njoo njoo kwanza. Kijana yoyote wa Kenya ambaye unadhani unaweza ukawa una fedha kama mimi, jitokeze nikuone. Mimi ndo mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, nina uwezo wa kukulea wewe, familia yako na ndugu zako wote, si tunaelewana? Lakini pia nina uwezo wewe ukawa unanichukia, alafu unakuta demu wako ananiweka status, utaniambia nini? Hebu njoo. Umeona huu msafara huu? Yaani unanimind alafu unakuta demu wako ndo ananiaminia kinoma noma, utafanya nini sasa? Sisi ndo viongozi wa chama na serikali. Si kama una njoo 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 njoo. Umeona bebe hizi? Watoto sio wanyonge. Umeona huu msafara? Lakini sheria ni ile ile, tunakupa nyama bure, tunakupa nyama, tunakupa nyama bure, tunakupa bia bure, ila ukilewa tunakupima ukimwi. Si umeelewa? Oya wanangu, mkilewa tumeelewana, tunapima nini?
Naam guys, tumeweza wote kuona video na ambayo Chief Godlove akisema kuwa ako na pesa kushinda wa Kenya.
Tukilewa ukiamka unakuwa na majibu pembeni. Sasa usianze kutuuliza ni nani kakupima.
Sasa oneni video ya Mkenya pia ambaye anaitwa Chief Bernard ambaye alikuwa anasema hakuna Mtanzania anaweza shinda Mkenya kwa pesa, sisi ndio tuko na pesa.
Tutakuita.
Anasema yeye ndiye ako na pesa hata kushinda kila mtu hii Afrika. Yaani huyo jamaa anaosha mkono na pombe. Chief Bernard wa Kenya anaosha mkono na pombe.
Chief Godlove, umetudharau sana sisi wa Kenya, na hiyo si vizuri ndugu yangu. Ulianza vizuri kuwa tuwe wa ndugu na tuwe na undugu, lakini sasa ukaingiza ndani kuwa Wakenya si hatuna pesa.
Sasa mi nataka kuonyesha Wakenya si tuna pesa. Wachana na hiyo magari yenye una float nayo. Mi nina mali na mi nina pesa, na Chief Bernard ni mmoja hapa Kenya, na mi ndio nina pesa hapa Kenya kushinda wote. Ulikuwa unasema ya kwamba sijui uko na gold. Eh, hii ni nini? Muonyeshe hii ni nini? Pure gold, eh? Na hii ni silver, iko na gold pia. Sasa ndugu yangu, ukisema ya kwamba Wakenya si hatuna pesa, hii peke yake hii tu peke yake imetosha kubuy hizo gold zako za wanawake, hizo machain ulikuwa nazo za wanawake. Hii ni gold, pure gold ndio hii, eh? Na hii ndio hii nguvu na jicho la tatu ndio hii. Wacha hiyo yako yenye unasema sijui nini nini.
Naam guys, tumeweza wote ku... Sasa nataka tuangalie guys comments, muone jinsi huyu jamaa anafanya. Wacha tuone comments, wacha tuone comments. Sasa comments nasema hivi kwa Chief Goodlove, kwani mkiingia Freemason nyota mnajiita chief, hamna hakunanga sub chief. Mtu anajiuliza kwani mkiingia Freemason nyota ina jina nyote Ati kwani mkiingia Freemason nyote mnajiita chief, hakunanga sub chief? Nakumbuka lisemalo lipo kama lipo laja, kwani hao pesa hao vijana wanatoa wapi? Kwani hao vijana wadogo wenye umri wa chini ya miaka 30 wametoa pesa wapi? Ni ukweli wameingia Illuminati ama Freemason? Ehe, mwingine akasema hivi, vita ya mashetani hatuwezi pigana, iwatoke. Amen. Mwingine akasema, anaitwa Mr. President, alisema vita ya mashetani wawezi pigana kwa sababu hii ni vita ya Chief Goodlove na Chief Bernard wa Kenya. Mwingine akasema aje? Hizi si ni logo za Illuminati ama sioni vizuri eh? Yaani inasemekana hizo logo ambao Chief Goodlove na Chief Bernard wako nazo ni logo za Freemason, logo za Illuminati. Hey. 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 Nakwambia guys, sasa saa hii vijana tunaamuka tu bora tuwe na pesa, bora tuone tuwapee wengine pia pressure, lakini kumbe pesa si halali. So kulingana na comments ambazo tumeweza kusoma, tumeweza kuona ni kuwa kuna kaukweli maybe hao watu wako Illuminati. So wewe kijana ambao uko hapo, jihadharini na hao watu. Maybe hawako, maybe hawako, maybe wako Illuminati. Kuna namba ambayo Chief Goodlove anapeana, anasema ukienda kwa hiyo namba atakusaidia design ambayo ya kupata pesa. Hii ni namba na ambayo imepea watu wasiwasi. Maybe je, hii namba inakuweka watu Illuminati au vipi? Sasa vita kati ya Chief Goodlove na Chief Bernard wa Kenya tuwawachie wao wenyewe. Juu tukisema kuingilia hii vita ni ya pesa. Hii vita ni ya watu wenye pesa mingi. Katika comment section sijui nasema nini eh? Nataka kutoa hey, we. Yaani ukiingia online ufuatilie kwa sababu watu uone comments. My friend, we mwenyewe utanyamaza. My friend, utanyamaza mwenyewe. Utanyamaza. Sasa kama huja subscribe my channel, make sure una subscribe channel yetu. Nikizidi kuleta uondo wengine, tutazidi kuona wote kwa pamoja, na bila shaka mambo itakuwa amazing tu sana. Ni hayo kwa leo. Subscribe channel yetu tukisonga mbele pamoja. I'm your co-host Majoka Music ndani ya Jibamba TV. Bye bye, bye bye and bye bye.